Karibu sana kupitia Dream Online TV ni kufahamishe kwa kina kuhusiana na taarifa zetu zote mbalimbali tunazozifumbata kila kona Tanzania, ikiwa ni sehemu moja tu ambayo unaweza ukapata taarifa hizi bila wasiwasi wa aina yoyote. Inazungumzia Dream Online TV. Ikiwa tayari umeweza kusubscribe, basi unaweza kuendelea kupokea taarifa zote bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Mimi naitwa Kevin Novati, ninakukaribisha katika taarifa zetu zote mbalimbali ikiwa zinachukua nafasi Tanzania na ulimwenguni kote. Karibu nikufahamishe. Baada ya kufunga mabao 20 kwa Meddie Kagere mpaka sasa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiwa ni sehemu mojawapo pia kuonyesha uwezo mkubwa zaidi. Mabao hayo amesema hayatoshi, kwani anataka kufunga mabao zaidi ya 30. Idadi hiyo ya mabao 30 na kuendelea ikifananishwa na idadi ya mabao aliyofunga Mohamed Salah wa Liverpool msimu 2017-2018 ambako alifika mabao 32 na kuwa mfungaji bora Ligi Kuu England. Kagere katika mechi tano ambazo Simba amebaki nazo anataka kufunga mabao 12 ili kufikia rekodi hiyo. Kagere amesema kuwa anatamani afunge zaidi ili kuisaidia timu yake ichukue ubingwa kwa mabao 30 na kuendelea. Anaona yatafaa kuipa ubingwa Simba Sports Club. Hesabu zangu katika michezo mitano iliyobaki ni kufunga mabao 12 yataisaidia sana Simba kuwa bingwa. Sasa nina mabao 20, nikifunga mengine 12 nitakuwa nimefikia idadi ambayo nahitaji ya mabao 32. Hii ni moja kati ya chachu ambayo Meddie Kagere ameionyesha, na moja kati ya mkubwa sana. Ni wachache wachezaji wachache ambao wanaweza kuwa na stimulation kikubwa kiasi hichi, ikiwa ni pamoja na kuweza kutamani kuisaidia timu ya Simba Sports Club kuweza kuchukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kagere ameonyesha nia hiyo baada ya kuweza kufikisha magoli 20 katika michezo kadhaa iliyopita, lakini pia akiwa amesaliwa na michezo mitano mkononi, ikiwa pamoja wa leo dhidi ya Mtibwa Sugar, ambako wenyewe wanaingia dimbani wakiwa na kiu kali zaidi ya kuweza kushinda mchezo huu, kwa sababu wanahitaji kushinda michezo mitatu ili kuweza kutangaza ubingwa kabla ya kumaliza michezo yote mitano. Baada ya hapo Simba watakuwa wanabakisha michezo hiyo kadhaa baada ya kucheza mchezo huu wa leo, wabakisha michezo minne, huku Young Dar es Salaam Africans wakiwa wamesaliwa na michezo miwili, kitu ambacho Simba endapo watashinda michezo yao mitatu mfululizo basi watatangaza ubingwa mapema na hakuna kuwazuia kuelekea katika kuichukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiwa ni sehemu mojawapo pia kufahamu kwa kina kuhusiana na nini na kwa nini pia wanatakiwa kutetea Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiwa ni miongoni mwa kiu yao kubwa kama wana Simba kuweza kutetea Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiwa ligi pia mpaka sasa haijapata mdhamini wa kuaminika ambaye huyu atahakikisha kwamba timu zinapata zawadi gani ama zawadi ya mshindi wa kwanza ni nini, mpaka sasa haijafahamika. Hili limebaki kwa TFF. Kwetu sisi kilichobaki ni kuendelea kuangalia kwa kina kuhusiana na taarifa hizi mbalimbali. Hakikisha una subscribe, baada ya hapo unabonyeza alama kengele, lakini baada ya hapo pia hakikisha unaacha maoni kupitia taarifa hizi zote mbalimbali zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania na ulimwenguni kote kwa ujumla. Hii ni sehemu moja tu tunazungumzia Dream Online TV ambapo unaweza kupata taarifa zote hizi. Mimi naitwa Kevin Novati. Cheki na mimi ni Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Kevin Novati.